Sisi kama wasanii na kundi la Mama Ongea na Mwanao tunashukuru sana kwa wito ambao tumepewa na RC wetu wa mkoa wa Dar-es-Salaam. Na tunapenda kwanza kutangulisha shukrani zetu za dhati kwa kuwa ametambua uwepo wa kundi la Mama Ongea na Mwanao. As we all know, kundi la Mama Ongea na Mwanao lilianzishwa miaka 5 iliyopita. Limeanzishwa na rais wetu mpendwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na lilifanya kazi ya kuzunguka nchi nzima likiwa linaambatana na Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kwenda kumfanyia campaign, kumwombea kura na hali kadhalika. Kwa hiyo mimi kama makamu mwenyekiti na nikiwa na wawakilisha wasanii wenzangu, tunawaambia Watanzania wote kwa ujumla kwamba tutaanza kesho na shughuli zetu zitafanyika kesho kwa hapa mkoa wa Dar-es-Salaam. Tutaanza na Mwembe Yanga, alafu tutafuatiwa na Tabata Shule. Tutakuwa tuko kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba niwaambie Watanzania wote kwa ujumla tujitolee, tufike maeneo hayo ili twende tukasikilize wakuu wetu wana nini cha kuambia. Na baada ya kusema hayo, sidhani kama nitakuwa na mengi mengine ya kusema, lakini shughuli ndo zinaanza kesho rasmi. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri viongozi wetu, basi na sisi tuko nyuma yao and hatuna budi kufanya kile ambacho watakuwa wametutuma wao kukifanya, kwa sababu tuko kwa ajili yao. That is it. Asanteni sana.
Kama alivyosema Wema Abraham Sepetu, hamna shaka kwamba mnajua kwamba kundi la Mama Ongea na Mwanao nguvu yake. Kesho viwanja vya Mwembe Yanga na Tabata kule, Watanzania watapata burudani ambayo haijawahi kutokea. Maana sisi ni product ambayo ni gurudumu likubwa sana. Mama Ongea na Mwanao nadhani mnajua wasifu wake na jinsi ukubwa wa gurudumu hili walionalo. Pembeni tuna Mama Nyota Waziri, atatoa burudani kubwa sana. Tunao akina Snura. Nataka niwatambulishe, vyuma vingine vimepoozwa. Unajua utoi silaha zote, ndio kazi ya vita. Kwa hiyo nashangaa kama kuna upinzani huko Tabata, sijui Mwembe Yanga, kama upinzani watakuja waje waangalie burudani ya kutosha na kuangalia message ya Mama Samia Hassan Suluhu. Lakini kwa mangine kusema kwamba upinzani watakuja pale kuja kutubeza zaidi ya kutoka na furaha, kwa sababu wengine wanaona kwenye TV tu. Haya ni mambo ya CCM. Nadhani mnawaona jamani. Hem, toa voko kidogo pale nisikie ile voko yako.
Moyo usharidhia.
Basi. Kuna liquid, njoo. Mama Samia akikuona unamwambiaje Mama Samia?
Mama Samia, utazidi kubaki kileleni na utazidi kubaki juu mawinguni. Hakuna kama wewe. Mama, ongea na mwanao.
Kuna malaika. Umeshanielewa? Kwa hiyo tuko wengi, tuko wengi sana. Kuna kina Diana Nyange, wako wengi, wakina Louis, yani tuko wengi sana. Kwa mimi nataka kuambia kwamba sasa si muda tena wa kujaribisha. Sasa ni muda wa kuendeleza yale ambayo John Pombe Magufuli ameyafanya ili yawe ya kudumu katika taifa letu. Zamani tulikuwa tunaenda Ulaya kuangalia magorofa na barabara za juu na chini. Sasa hivi wanaokwenda Ulaya mimi nadhani ni washamba tu wanataka kwenda kupiga picha. Sasa hivi wale wa Ulaya nao wanakuja Tanzania kuangalia kama kweli wameweza barabara za juu na chini. Kwa hiyo hiyo ndio serikali ambayo tunaitaka John Pombe Magufuli. Lakini tumshukuru mkuu wa mkoa, ameweza kutambua na kujua umuhimu wa grupu la Mama Ongea na Mwanao. Ukiitwa na wakubwa itika. Tumeitika na tunataka kumwambia kwamba kesho mtoto atumwi sokoni. Kesho mtoto akitumwa sokoni amepotea, maana atakutana na kundi la Mama Ongea na Mwanao. Baadaye atakutana na Mama Samia. Njoni msikize sera za mama. Mwanamke akiwezeshwa anaweza. Unachukua kula yako unampigia Mama Samia Hassan Suluhu. Ukimpigia Mama Samia Hassan Suluhu kama mwanamke, ukimpigia Magufuli ndo tunampata Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa mimi naomba wanawake wote hususan wa mkoa wa Dar-es-Salaam na wanawake wa Tanzania nzima wamuunge mkono mwanamke mwenzao Mama Samia Hassan Suluhu Ili tumpate John Pombe Magufuli lazima tutampata na Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo mimi naomba kuambia kesho viwanja vya Mwembe Yanga, timu yangu yote ya Mama Ongea na Mwanao, sisi hatusemi tutakuwepo. Neno tutakuwepo ni dogo sana. Sisi tupo. Eti nitakuwepo, nitakuwepo ni sisi tupo katika viwanja vya Mwembe Yanga na katika viwanja vya Tabata shule. Baada ya kusema hayo, Mama Ongea na Mwanao, safari ndio inaanzia pale kwenda mbele. Nadhani nyie mnalijua hili grupu. Hapa sentafu yuko Wolper, namba 3 hapa anacheza Kajala, namba 4 anacheza Wema Sepetu, 6 midfield pale anazungusha ante zake na tumbo lake. Umeshanielewa bwana? Alafu huku kuna Malaika hapa katikati anacheza Bimwenda hapa. Umeshanielewa? 8 anapiga Nyota Waziri, 9 yuko Johari. Nakueleza. 10 kuna Malaika, 11 Dayna Nyange, alafu kipa tunamweka yuko wapi Tausi? Tausi yuko wapi? 11 jamani, ndio mnaona mshambuliaji wetu. Kipa. Kipa huyo hapa. Alafu kuna Dola. Yaani huku tumeenea. Mimi nataka kusema burudani. Hebu onyeshe kesho burudani utakayotoa pale kwa mama.
Yani ni wow.
Baada ya kusema hayo niseme asanteni sana kama mratibu wa kesho upande wa Mama Ongea na Mwanao, tukutane viwanja Mwembe Yanga asubuhi na mapema. Kazi imeanza. Kazi ni moja tu. Mpigie kura Magufuli kama mwanamke, tumpate Mama Samia Hassan Suluhu. Hakuna kulemba. Ni muda wa maendeleo, sio muda tena wa kuangalia maendeleo kwa jirani. Sasa ni muda wa maendeleo nyumbani kwetu, na maendeleo haya yanaletwa na mtu huyu mmoja, John Pombe Magufuli. Asanteni sana.